Wa dunia ambao umeweza kumzaa mbinguni bado inasikia nini? Uchungu kidogo kidogo. Ni kawaida, ni kawaida, lakini itaisha kwa sababu maisha mapya yameanza. Safari mpya ya kuingia mbinguni imekwisha timia, na maisha hayo mapya hayabadilishwi. Maisha haya mapya hayana mwisho. Maisha haya mapya hayana uchungu wa jukuu wa baba. Baba hasikii uchungu tena, hasikii uchungu tena. Na yeye amebarikiwa sana, hata kule kuzaliwa kwake mbinguni haikuwa na uchungu mwingi, si ndio? Kuna mama anakaa muda mrefu sana, anajisumbua mpaka anaambiwa ameenda theater. Huyu amezaliwa haraka. Sijui kama ninyi mnakuanga na sala ya kusema nikifa ni kuna sala inasema, "Ee Bwana unijalie nife kifo chema, kifo chema." Na hii njia si mbaya. Hebu mkumbuke ile ya kuwekelewa maji, ama umepasuliwa kichwa, alafu tunakutoa, tunakuja, tunakuombea, unarudi tena nyumbani, unaachwa kwa wheelchair, alafu watu wanaanza kunung'unika, nani atamtoa nje? Alafu watoto hata wanakutoroka, unaanza kwa kasi. Hii ni smart, hii ni ya warrant officer class 1. Hii parade mzuri kwa sababu unamalizana naye, kitendo ni one. Kama vile tulifundishwa na mzee wetu nimeona yeye kwa furaha sana, RSM wetu ambaye mwisho aliishia kuwa college Sameja, warrant officer wetu retired Mulale. Yeye alikuwa anakasa sana, anasema nikisikia mingi mtarudi. So kitendo ni ngapi? One. So hata yeye mzee wetu ambaye amefundisha pale, ameweza kung'arisha kazi mara nyingi, amefanya mara moja na amekamilisha. Yesu anasema mfungueni apate kutembea. Ndugu zangu wa Kristo, hasa jamaa wa mzee Koranga, mfungueni baba, kwa sababu sisi ambao tuko ulimwenguni humu tuko na mambo mengi sana. Yeye ashiriki na sisi tena, ako katika kiwango mpya, na mambo ya ulimwengu huu hayamuhusu yeye. Sasa nawaomba mfungueni yeye. Namna gani? Mama, kwa kuweza kumombea roho yake aweze kufika salama kwa Mungu, na utapata amani. Na ninyi ndugu zetu, mfungueni yeye kwa kushiriki maisha ya imani. Huwa tunafurahi sana tukiona kwamba baba ama mama anawarithi watoto wake imani ambao yeye mwenyewe ameweza kupokea kwa Mungu. The best inheritance to give to your children, dear parents, and the first one is your faith in God. So carry on the mandate of dad, be present, bro, occupy the seat of dad hapa kanisani pia, na kwa njia ya kipekee mtolee Mungu sadaka kuombea baba ili yeye kama alikuwa na makosa ambazo hatuwezi kosa ya kibinadamu, kama alichafuliwa na dunia, Mungu aweze kumpokea. Hiyo ndio sala ambao tunawaomba kanisani. Pia kanisa inawaomba kwa njia ya kipekee wakati wa msiba wakati huu ambao mko na huzuni, msiweze kuhuzunika zaidi, kwa sababu Yesu Kristu yuko pamoja nanyi. Yesu tumesikia katika somo la pili ni Alfa na Omega.
Amekuwa mwanzo na hata mwisho yupo. In between we are playing our roles. In between we are playing our roles. Now it is your turn, dear grandchildren, dear brothers and sisters of this family, watoto wa baba na pia kwa mama wetu. It is your turn now. Pia shughulikieni wokovu wenu kwa kuweza kushika imani kama vile yeye alivyoweza kuungama Kristu kazini na hata nyumbani. Sasa tumuombee ili safari yake aweze kwenda salama, na wakati ambapo anaingia parade ya huko juu, kwanza yeye ako na furaha sana, anapokewa na kina general, eh? Si ni kweli? Amempokea general mara nyingi hapa duniani. Sasa roles imechange. Kule mbinguni sasa kina General Gola wanakuwa wa kwanza kuambia well done. Anamwambia nini? Well done. Karibu sana hapa nyumba. Na mkumbuke asikii uchungu tena. Asikii uchungu tena. Raha milele umpe DFSM wetu, e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani.
Amina.